Tuonane kwa streets and you'll be safe. Yeah, you'll be safe. Sakaja timu yao vijana wake tuone.
Mtazamaji, activist Boniface Mwangi ameconfirm tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka wa 2025 itakuwa ni public holiday kwa sababu Wakenya wote watakuwa kwa streets kuandamana kuweza kuwakumbuka ndugu zetu ambao wamepoteza maisha kwa maandamano ya GEN-Z ambayo yalifanyika last year mwezi wa 6, pamoja na maandamano ambayo yalikuwa yanaendelea sasa hivi, pamoja na kumkumbuka Albert Ojwang pamoja na Ali Joshua ambao waliweza kuuawa ama ambao walipoteza maisha yao kwa mikono ya maafisa wa polisi. Ni tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka wa 2025.
And we have promised Kenyans that we're going to be in the streets on 25th of June to mark 1 year. And want to assure Kenyans that they will be safe. There will be no thuggery, there will be no mugging, there will be no looting. We shall protect our country, our city, our citizens as we go to parliament. Msiogope, hawa goons wa Sakaja na polisi kama wanataka kupigana wakuje tu. But we are saying on Wednesday it's a peaceful march and we shall ensure that everyone is safe. We're giving you a guarantee. Last year we had a concert at Uhuru Park. And we told the police not to show up. Tukaambia polisi wakae nje wote and ensure that everyone came for the concert was safe. So I want to give Kenyans an assurance that on Wednesday, across the country, with Rex Mom is here and other mothers who lost their sons, we are going to parliament to present a petition, and we're telling Kenyans you are going to be safe. Don't allow some small, small drunk thugs sent by the governor and the president to intimidate you. Nah, we are the more peaceful, peace-loving Kenyans than those small, small goons. So my assurance to all Kenyans, if you come to the streets on Wednesday, you are going to be safe. We shall be there. And guess what? I'm coming with my kids. Come with your kids. Those streets belong to us. Tutakuwa kwa barabara na watoto wetu, tukienda kumbuka wale ambao tulipoteza. Tuonane Wednesday kwa streets. Viva. Viva. Yes. No, but June 25th. June 25th. So tuonane kwa streets. And you'll be safe. Yeah, you'll be safe. Sakaja timu yao vijana wake tuone. Tulifika parliament, tunafika parliament tena.
So mtazamaji, pia polisi wameweza kusema kwamba wamepata habari na wakaruhusu maandamano ya amani yaweze kuendelea tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2025 ambayo ni next week.
For the 25th, we have got what we call an enhanced plans for that. The letter which was delivered to Central, we are equally having that copy of the intents. What I would want to urge our publics, let's restrict ourselves to what we call peaceful demonstrations. Let's not have demonstrations which are going to interfere by other people who may be not part of the demonstrators. Remember, it will be a working day. We shall be having other people operating shops, hotels, and even other advanced stages. We are looking more uncivilized when we start converging, and then as we continue, it turns violent. It beats now the logics of conducting it. And this is what is making the situation now to become worse. They become reactive. Like even the other time last Thursday, you saw some going to rough up the officers who are armed, provocative. We are not there to be at war with you, the public. We are there just to provide safety. We are there, we shall provide enough and good security, the plans we have drawn to ensure every other person who is going to participate, and even those who are not participating.
Finally, ladies and gentlemen, due to the persistent targeting, kidnapping and abductions, intimidation, and lawful arrests and murder of young people by this heinous and degenerate regime led by William Ruto, we reiterate our call for the June 25th to be a people's public holiday, a day of memorial in honor of all Kenyans who have lost their lives under this regime. Thank you.
So mtazamaji wangu, inaonekana kwamba watu wengi sana wanangojea maandamano ya tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2025 kwa sababu ni vijana wengi sana ambao walipoteza maisha yao last year pamoja na hii mwaka bado.
Majina naitwa Jillian Munyao. Niko hapa kutafuta haki ya mtoto wangu na wale watoto wengine, na Nashukuru kwa vile venye tumepewa nafasi ya kwenda kujitetea pale na kwa maombi ya watoto wetu, our fallen heroes. Na tukiwa pale tarehe 25 tunaenda kutafuta haki. Natumai haki itendeke, kwa saizi siwezi sema kuna haki, sijaona chochote hapa mbele. Tunakaribisha watu wote waje kwa ule mkutano wa maombi pale parliament, tukipanda maua. Tunatafuta haki ya watoto wetu ambao wenye waliuawa last year 2024, justice na compensation. So tunaomba yeyote ambaye anaweza jitokeza pale kwa maombi.
So mtazamaji wangu, tuna hope kwamba tarehe 25 hatutashuhudia vitu ambazo tumeshuhudia juzi na jana wakati wa maandamano. Hatutashuhudia watu wakiweza ama goons wale ambao walikuwa sponsored wakiingilia maandamano ya amani na kuanza kuvuruga biashara za watu. Wanasema wanalinda biashara, lakini unaona kwamba wao ndio wanafunja wakiiba. So tuna hope kwamba tarehe 25 Wakenya wataandamana kwa amani bila kushika beba silaha yoyote, na maandamano yatakuwa ya amani kabisa bila kufuruga biashara ya mtu, bila kuharibu biashara ya mtu. Lakini pia polisi wahakikishe kwamba hawajafuruga watu, kwa sababu most of the times nimekuambia kwamba polisi ndio sometimes huwa wanaanza kurusha tear gas, alafu unapata kwamba watu wakikasirika sasa wanaanza kuleta furugu, na mtazamaji wangu, inafika mahali sasa unapata kwamba wameanza kurushiana mawe, watu wanarusha mawe, polisi wanarusha tear gas, na hapo ndio furugu inatoka. Lakini kama polisi wakiamua kwamba watakaa kando tu waweze kuangalia mtu ambaye ataanza kurusha mawe wamshike yeye. In fact hata watu utaona watu kabisa kabisa wamesaidi na polisi kabisa, kwa sababu watu ambao wanafanya maandamano sana sana unaweza pata kwamba asilimia kama 80% ni watu wazuri wako kwa maandamano, lakini 20% unaweza pata kwamba ni waizi, ni wakora ambao wanachukulia advantage ya maandamano, ili wakiona mahali kuna duka wanafuruga, wanaleta furugu hapo ndio wapate nafasi ya kuingia na kuchukua vitu. Lakini kama polisi wasipoanza kuleta furugu, mtazamaji wangu, unapata kwamba wale waandamanaji wanajua kudili na wale watu ambao wanafanya uporaji. Ukipatikana tu ukiwa unapora, unashughulikiwa hapo hapo na watu ambao wanafanya maandamano. So tunahope kwamba tarehe 25 maandamano yatakuwa ni ya amani, kwa sababu ni maandamano tu ya kutembea kuweza kuwakumbuka Wakenya wenzetu ambao waliweza kupoteza maisha yao last year, kwa sababu ni mwaka moja sasa kutoka maandamano ya GEN-Z ambayo yalifanyika hapa nchini Kenya, wakati vijana wa GEN-Z walienda mpaka Parliament, National Assembly, na kuna wale nadhani ni 6 ambao waliweza kupigwa risasi hapo wakapoteza maisha yao. Lakini pia hiyo maandamano ili watu zaidi ya 50 if I'm not wrong waliweza kupoteza maisha yao last year, na sasa hivi kuna wale bado wameweza kupoteza maisha yao. So itakuwa ni siku ya kuweza kuwakumbuka tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka wa 2025. Sijui una maoni gani? Unadhani kwamba tunafaa kufanya hiyo maandamano kukumbuka wale watu ambao walipoteza maisha yao wakiandamana, ama unadhani unasema namna gani? Niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, tarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.